Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Mchezaji wa Kitanzania anayefanya vizuri katika bara la Ulaya, huyu si mwingine ni Mbwana Ali SAMATTA, tunaenda kumwongelea hapa leo. Amepewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza kitakachoanza katika mchezo wa kombe la FA pale nchini England. Ifahamike kwamba mchezaji huyo alisajiliwa na timu ya soka ya ASTON VILLA akitokea katika klabu ya soka ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji kule, na alisajiliwa kwa dau nono, tunaweza tukasema alisajiliwa kwa paundi milioni 8.5. Hizo hela ukizikonvert kwa hela ya Kitanzania ni sawa na shilingi bilioni 9 za Kitanzania. Basi ifahamike kwamba Mbwana SAMATTA leo amepewa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya ASTON VILLA ambacho kitamenyana na LEICESTER CITY katika mchezo wa FA. Ifahamike kwamba kikosi hiko kimepangwa na mwalimu anaitwa Dean Smith, na ifahamike kwamba SAMATTA yeye anavaa jezi namba 20 na ameanza katika kikosi hiko ambacho kikosi hiko kinaongozwa na golikipa anayefahamika kwa jina ya Nyandi, na kuna beki namba 2 anajulikana kwa jina la Konsa, kuna Mings, kuna Hause, kuna Guilbert, kuna Douglas Luiz, kuna Nakamba, kuna Targett, kuna El Ghazi na kuna SAMATTA, na kuna captain leo ni Grealish. Na ifahamike kwamba mchezo huo unapigwa katika uwanja wa Villa Park pale England, na mchezo huu ni kwa ajili ya FA ama tunaweza kusema ni robo finali ya FA, na Mbwana SAMATTA amepewa nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza kuitumikia timu hiyo ya Villa Park ama klabu ya ASTON VILLA. Tunaomba kama mdau wa soka udondoshe komenti zako kuhusiana na mchezaji huyu wa Kitanzania kupewa nafasi. Je, kama Mtanzania unamshauri nini SAMATTA au unamwahidi apige goli ngapi leo? Kama mdau tunaomba udondoshe komenti zako kwa sababu timu inaenda kukutana nao ni timu kubwa LEICESTER inayofundishwa na Brendan Rodgers. Kama kawaida hatuna la ziada. Mimi ni Eli, tunaomba subscribe channel yetu bila kusahau kucomment na kulike na kumtakia mafanikio mema SAMATTA. Asante, sisi tunasema bye.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.